Shabani Nasolo ni mkazi wa Msimbazi hapa. Je, umri kama huu mimi nitaenda wapi na watoto kama na wajukuu? Nyumba yote imeondoka. Hivyo bado palipobaki chumba kimoja tu mamangu, haki ya Mungu kweli. Kweli naomba mtusaidie jamani, msaada tuliokuwa huku Msimbazi. Ndo tunaishi hivyo hivyo, tunakimbilia juu. Tunakimbilia juu, maji yakishatoka ndo tunaingia tena. Sasa tutakwenda kukaa wapi? Hakuna sehemu ya kupumzika. Mtu anapokuambia uhame, unatoka hapo anakupa kikazi cha kwenda kuhama. Yeye hajakupa kikazi, utakwenda kufikia wapi? Yeye mkuu wa mkoa anaposema muhame, angetukabidhi sehemu. Jamani zina mama wao kuwa mbondeni mnaoondoka na maji, na muombeni kuna sehemu twendeni mpelekeni mkakae. Sisi tunaondoka hata kesho. Mtu abomoa mabati yako unaondoka zako, kashakuwekea sehemu ya kukaa na wajukuu. Hebu niambie, unaweza ukaondoka hivi ukaacha wajukuu kweli? Eh? Uwache wewe mwenyewe hapa kwa kulala, utakwenda kulala wapi? Unaona? Wajukuu wenyewe ndio hawa, wote wajukuu. Utakwenda na wapi mamangu? Maisha haya. Na maisha magumu. Tena tuko umate, sio mimi nyumba ile pale unakwenda, utaiona kule. Tuko wengi mama. Kwa hiyo hapa tuliharibikiwa ndo kama mimi ndio haribikia sana. Sina raha unavyoona hivi.
Na vyumba vingapi vimechukuliwa na maji?
Vyumba vimechukuliwa na maji vine. Chumba, chumba. Chumba kiko hapo nyuma, chote kimeondoka. Choo hatuna pa kwenda. Sisi kwa nje tuko tukajisafi. Unaona? Hatuna raha babangu. Maisha yenyewe ndo hayo. Kama Makonda na tutetea tutetee wananchi wake na wote binadamu. Huu mto mama ulikuwa kule ng'ambo, sio kama ulikuwa hapa. Unaona kule ng'ambo, miwa ile unaiona? Mtu anaweza kajenga hivyo hata siku moja ndio kiwanja hapa. Kule miwa ile ndio ulikuwa mto kule. Lakini ule mto kule umekata ndio umekuja kurudi tena huko. Na huu mto umetoka mbali kabisa yani.
Mimi Msimbe Gunewe ndo mwenye makazi hii ya hii nyumba. Naona tumeathirika kutokana na mafuriko ya jana kama mnavyoona viongozi. Hii nyumba yote imeshavunjika na sina makazi, sina sehemu ya kwenda. Labda ningeomba niweze kusaidiwa na wenzetu watu wa serikali. Eneo lote lilikuwa lina nyumba hili, lakini bahati mbaya mafuriko yametukumba, ndo kama hivi mnavyoona, hatuna sehemu ya kukaa. Na mimi nina familia kama hivi, na chini ya watu 8, nyumba ya familia. Sina lolote la kufanya. Kwa hiyo naomba msaada niweze kusaidiwa kwa lolote. Yaani nikishaona mvua zinanyesha juu, ninachokifanya natoa watoto wote nawapeleka juu. Yakishaondoka yale maji narudi tena kwenye kiota. Yaani sawa sawa kama ndege. Naweza nikachukua watoto na wahifadhi kwa majirani. Kwa mfano kuna bibi kizee yuko hapa, namchukua naye kwa majirani. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho ninachokifanya. Na wito wangu watusaidie tu, watakaye tujali kwamba sisi ni Watanzania na tunatakiwa kusaidiwa, basi ombi letu ni kusaidiwa kwa hili lililotokea. Kwa hiyo bado niko kwenye hatari kubwa sana na sijajua nitaishije mpaka hivi unavyoniona.
Mimi naitwa Ramadhani Yahaya, mjumbe wa shina namba 9 Kigogo Kati. Hali sio nzuri kwetu sisi huku ya mafuriko kwa kweli, kulingana na mvua zinavyonyesha. Humu yanapopita maji humu sio njia ya maji. Humu kulikuwa na majumba ya watu ambao yameondoka 2011 humu. Kwa hiyo 2011 iliondoka, mwaka jana ndio hii ikaanza kukata hizi hapa hizi. Maana kwamba nategemea kama hakuna mbadala mwezi wa 4, hawa nao vile vile sitakuwa nao kwa sababu ushaondoka nyumba zaidi ya 11 huko ambazo hazipo kabisa huko yani. Mto ulikuwa kule pembeni ndio ulikuwa unapita kule yani. Kwa hiyo sisi ombi letu tunaomba kwa serikali ikiwezekana watuletee kijiko ili kutuhamishia kona hii kidogo hii, ili watu waendelee na maisha huko yani. Ndio shida yetu kubwa hii yani. Si kwamba hivi mnavyoona hizi ndio labda ndio ziliishia huko, hapana. Hawa kweli walikuwepo na wengine nao walikuwa wanaendelea na nyumba zao kwingine, kwa ambao ndio mnamoona maji yanapita sasa hivi. Kwa hiyo sio njia ya maji, kulikuwa na makazi ya watu ambao watu walikuwa wanaishi na nyumba hazipo kabisa yani. Hata juzi kuna kijiko kilikuja, kilijaza kifusi kulijaa. Sisi baada ya kuletwa kile kijiko kuja kuchimba kikachukuliwa chote, mwisho wa siku hali ikarudi kama vile vile zamani ilivyokuwa. Hawa mara nyingi huwa wanatoka waenda kwa jirani, waenda wanajihifadhi huko yani. Kwa hiyo hata sasa hivi huyu anaishi jirani huko ndo anakoishi. Hawa huwa wanajibanza banza, lakini baadaye wanarudi wenyewe. Kwa hiyo hata yeye maana hapo kama mnavyoona yeye yupo tu hapo anaoshaosha vitu, lakini haishi hapa, na maana anaishi kwa jirani hapo. Kuhama sisi hatukatai kuhama. Hakuna anayekataa kuhama sehemu ambayo inaonekana kwamba ni hatari, lakini sasa mbadala wake ni nini hivi?
Kumhamisha tu waondoke ambako hakujulikani, kumhamisha kinamna gani? Maisha sasa hivi wanasema maisha ni nyumba, kama huna nyumba hakuna maisha. Kwa maana hata mimi nategemea watu wangu hawa kama wataondoka hapa, mara kwanza sitakuwa nao, lakini je, kimazingira ya kimaisha wataishi vipi? Hakuna anayekataa kuondoka kama serikali itatuangalia kwa jicho la pili kwamba hebu tuwasaidie hawa watu. Wito wetu kwa serikali sisi kwa kweli tunawaomba, kama hakuna uwezekano wa kutuondoa, basi tunaomba watuletee kijiko kituhamishie njia ya mtu kule, kwa sababu kule hakuna watu, hakuna makazi ya watu kule, yale ni mashamba tu. Ikiwezekana tukatie ule mtu atuhamishie kule, sisi tutabaki kuwa salama. La basi hiyo njia ya kutuhamisha ipo, hakuna shida, sisi hatuwezi kukataa kuondoka.